Wakakutana pale Afrika ya Kusini.
Ah, huba lilikuwa la nguvu.
Bwana unanikumbusha. Ilikuwa la nguvu sana.
Aya,
Huba la nguvu kweli kweli baina ya watu wawili.
karibuni sana bwana.
Miaka 10 kweli.
Ya miaka 10 sio mchezo.
Wewe na wewe ukiangalia kwa namna moja, kwa namna moja au nyingine.
Umeanza mambo yako.
Hivi kumpita mwanamke miaka labda 5, 6 au 10 kama ilivyo kwa Gerald Pique, kama angekuwa yeye ndo kampita Shakira miaka 10 au mwanamke kukupita wewe miaka 10, lipi ndo linaonyesha kwamba ili huba kweli ni la nguvu?
Huba aliulizaji wanaambia love doesn't ask why.
Au mapenzi hayaangalii umri?
Ya, mapenzi hayaangalii hayo. Hayaangalii.
Nampa pongezi sana Gerald Pique bana.
Kifaa kile.
Kifaa yuko nacho mpaka sasa hivi, hapo anaonekana kama wamelingana kabisa, wala hakuna shida yoyote ya.
Wameendana.
Bana, sisi tugusie gusie hapa. Moja kati ya jambo kubwa, niko na Alexander hapa.
Jambo la mchongo lile.
Jambo kubwa kabisa
Watu wanasema jambo la mchongo lile la GSM lile.
ni la mchongo. Hilo hilo wewe umeshaliita la mchongo.
Watu wanasema la mchongo lile.
Bana, ishu kubwa Alexander, kwanza vipi wewe? Sikupati hapo.
Da, unajua niko sawa.
Uko sawa?
John Martin bana anaamua kunifanyia figisu.
Naona umeamua kuvaa koti la vilabu 15 vya ligi kuu ambavyo vimevaa nembo ya mdhamini GSM kwa miezi 3 bila malipo.
Ipi? Mbona kama unataka kunitafutia ubaya na watu ipi? Uzuri moja siku hizi tuna kileo.
Umeingia kwa huzuni sana, nikajua umelivaa koti la vilabu 15.
Amna.
Bana, ishu kubwa jana GSM walitangaza rasmi kukaa pembeni kama mdhamini mkuu wa ligi na mengi sana yalizungumzwa. Natamani sana tumsikie kwanza muhusika afisa biashara wa GSM akizungumzia hilo, Alan Chonjo, alafu tunakuja na zaidi.
Leo tunayo taarifa kwenu rasmi. Leo tarehe 7 mwezi wa pili 2022, uongozi wa kampuni ya GSM unatangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya udhamini mwenza wa TFF wa Ligi Kuu ya NBC.